Umechagua Waarabu wa kuwahadithia lakini tumeshamfanya vibaya Wydad Casablanca hapa, sijui umeelewa eh? Kimsingi ni kwamba kwanza lazima tutambue kitu kimoja ndugu zangu, na hii acha nishushe sauti kidogo. Ndugu zanguni, hii mechi ni ngumu vibaya mno.
Pamoja.
Hii mechi ni ngumu
Sana.
Ashakabuga. Hii mechi ni hatari mama. Hii mechi ni ngumu kweli kweli. Bwana wamejipanga sana sana. Unaona zile vurugu walizofanya kwao ni kwa sababu wamefadhaika kwamba pamoja na yote ambayo tumeyafanya, Simba wamewezaje kupata sare hapa uwanjani kwetu?
Nyumbani.
Sijui alifikiri sisi uhamiaji,
Walisi
sisi uhamiaji wa Zanzibar waliofunga nje ndani. Sisi ni Simba Sports Club, timu ya 7 kwa ubora barani Afrika. Na katika michuano ya kombe la shirikisho, hii ni muhimu sana waandishi mkaliandika hili. Katika michuano ya kombe la shirikisho, sisi ni timu ya 3 kwa ubora michuano ya kombe la shirikisho mwaka huu. Wa kwanza ni RS Berkane, wa pili ni Zamalek, wa tatu ni Simba Sports Club kwa ubora msimu huu, Simba Sports Club.
Ngoja nikae mbali semaji.
Sijui mmeelewa eh? Katika timu bora za kombe la shirikisho msimu huu, Simba ni timu ya 3 kwa ubora. Na katika michuano ya CAF kwa ujumla wake wote, Simba ni timu ya 7. Kwa sio timu ya kawaida kawaida hii Simba Sports Club. Msiichukulie poa poa nyinyi hii timu. Tanzania ina bahati kubwa mno kuwa na Simba Sports Club. Kwa mechi ya kesho ni ngumu na wana Simba wasichukulie poa, lakini namna pekee ya kushinda mechi ya kesho ni wana Simba kuja uwanjani kesho. Hakuna mchawi mwingine, ni mwana Simba kuja uwanjani kesho. Mechi ni saa 10 kamili. Muda kama huu Mwarabu anakuwa analia kilio cha mbwa koko katikati ya uwanja. Tumeshamfanya vibaya. Tumalize na mgeni wangu.
Semaji Ateba tumeona kwenye mechi ya kirafiki amefunga. Je, tutarajie kuona kwamba kesho washabiki watarajie kumuona akitupia tena kwenye mechi ya mashindano ya CAF?
Hebu imagine Ateba anafunga goli la kwanza kwenye michuano ya kimataifa, namna ambavyo tutaruka kushangilia. Simba ina raha. Ateba tumemsajili kwa ajili ya michuano hii. Ateba ana uzoefu mkubwa, ana uwezo mkubwa, na insha Allah kesho ataanza kuonesha makeke yake. Lakini hatumpi mzigo mkubwa Ateba peke yake. Tunawaachia wachezaji wote wa Simba kazi ya kuipeleka Simba hatua ya makundi. Kwa hiyo yoyote ambaye atapata nafasi ya kucheza kesho, kazi yake ya kwanza ni kuipeleka Simba hatua ya makundi. Na kesho biidhnillah mnyama anaingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kombe zuri kweli kweli.
Sio la luza.
Ahmed Ali, labda tulimalize na hili hapa. Katika ardhi ya Tanzania wawakilishi ni wawili tu, anazungumzia mnyama Simba katika michuano ya kombe la shirikisho na Young Africans. Una chochote labda cha kuwaombea wapinzani wako, pengine labda kwenye kuipeperusha bendera ya timu ya taifa ya Tanzania?
Bendera ya timu ya taifa ya Tanzania inapeperushwa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Bendera?
Umeelewa? Usinchimbe. Usinchimbe tafadhali.
Bendera?
Usinchimbe.
Kwa hiyo hakuna chochote cha kuwaombea.
Kwa kweli sina. Nisiwe mnaa.
Lolote leo akuti.
Lolote liwakute hasa baya.
Asa?
Baya.
Ikitokea wamefuzu na nyie mmetolewa, unafikiri itakuwaje upande wenu?
Tema mate chini kwanza. Tema mate chini kaka.
Semaji maidha na kigomba cha faida.
Mimi niwaambie wana Simba ya kwamba tunawahitaji sana kesho. Wana Simba kesho hautakiwi kubaki nyumbani kwa namna yoyote ile. Na kama ukibaki nyumbani labda uwe na dharura ngumu na kubwa kweli kweli. Lakini kama huna sababu yoyote ya msingi, njoo Benjamin Mkapa kesho mwana Simba. Shilingi 3,000 inakukosa, inakushindwaje mwana Simba mbele ya Simba yako? Njoo Benjamin Mkapa. Wydad Casablanca ni timu kubwa sana, lakini haipo katika michuano ya kimataifa. Unafikiri yani shabiki wa Wydad anatamani kiasi gani angekuwa shabiki wa Simba, yani apate mtoko wa kwenda kuiona timu yake ikishiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hatutakiwi kuichukulia poa hii nafasi. Ni nafasi kubwa, ni nafasi adhimu. Mwana Simba, hakikisha unashiriki kwenye tukio hili kubwa. Yaani mwana Simba, hasa mbaba au mama ambaye ni mzima tu wa afya, ujisikie aibu kesho unagombania remote na watoto kesho. Weka sinema zetu, kuna mpira. Ujisikie noma mwenyewe tu mwana Simba. Yaani mwenyewe tu. Watoto waache nyumbani, wazee waache nyumbani. Wewe ambaye uko timamu sawa sawa, walipie watoto kifurushi chao. Wewe njoo Benjamin Mkapa, njoo ungane na askari wenzio kwenye mapambano. Noma mzee, mtoto anataka kuangalia katuni, dada anataka kuangalia sinema zetu, wewe unataka kuangalia boli, mnaanza vita pale. Haiwezekani bana.
Haiwezekani.
Njoo kwenye mapambano Benjamin Mkapa. Na kitu kimoja cha msingi cha kusisitiza, chura hafundishi kuogelea, lakini kuna wakati unamkumbusha kwamba hatupaswi kufanya vitendo vyovyote visivyokuwa vya kiungana. Sisi yetu ni maneno tu siku hiyo, pamoja na kushangilia basi, na kwa ni kushangilia bila kuchoka mpaka filimbi ya mwisho. Tusichague matukio ya kushangilia, hata kama ngoma itakuwa ngumu. Umechagua Waarabu wa kuwahadithia, lakini tumeshamfanya vibaya Wydad Casablanca hapa, sijui umeelewa eh? Kimsingi ni kwamba kwanza lazima tutambue kitu kimoja ndugu zangu, na hii acha nishushe sauti kidogo. Ndugu zangu, hii mechi ni ngumu vibaya mno. Hii mechi ni ngumu
Sana.
Ashakabuga. Hii mechi ni hatari mama. Hii mechi ni ngumu kweli kweli. Bwana wamejipanga sana sana. Unaona zile vurugu walizofanya kwao ni kwa sababu wamefadhaika kwamba pamoja na yote ambayo tumeyafanya, Simba wamewezaje kupata sare hapa uwanjani kwetu?
Nyumbani.
Sijui alifikiri sisi uhamiaji
Walisi
wa Zanzibar, waliofunga nje ndani.
Eh.
Sisi ni Simba Sports Club, timu ya 7 kwa ubora barani Afrika. Na katika michuano ya kombe la shirikisho, hii ni muhimu sana waandishi mkaliandika hili. Katika michuano ya kombe la shirikisho, sisi ni timu ya 3 kwa ubora michuano ya kombe la shirikisho mwaka huu. Wa kwanza ni RS Berkane, wa pili ni Zamalek, wa tatu ni Simba Sports Club. Kwa ubora msimu huu Simba Sports Club.
Ngoja nikae mbali semaji.
Sijui mmeelewa eh? Katika timu bora za kombe la shirikisho msimu huu, Simba ni timu ya 3 kwa ubora. Na katika michuano ya CAF kwa ujumla wake wote, Simba ni timu ya 7. Kwa sio timu ya kawaida kawaida hii Simba Sports Club. Msiichukulie poa poa nyinyi hii timu. Tanzania ina bahati kubwa mno kuwa na Simba Sports Club. Kwa mechi ya kesho ni ngumu na wana Simba wasichukulie poa, lakini namna pekee ya kushinda mechi ya kesho ni wana Simba kuja uwanjani kesho. Hakuna mchawi mwingine, ni mwana Simba kuja uwanjani kesho. Mechi ni saa 10 kamili. Muda kama huu Mwarabu anakuwa analia kilio cha mbwa koko katikati ya uwanja. Tumeshamfanya vibaya. Tumalize
Semaji
Semaji tumalize.
na mgeni wangu.
Ateba tumeona kwenye mechi ya kirafiki amefunga. Je, tutarajie kuona kwamba kesho washabiki watarajie kumuona akitupia tena kwenye mechi ya mashindano ya CAF?
Hebu imagine Ateba anafunga goli la kwanza kwenye michuano ya kimataifa, namna ambavyo tutaruka kushangilia. Simba ina raha. Ateba tumemsajili kwa ajili ya michuano hii. Ateba ana uzoefu mkubwa, ana uwezo mkubwa, na insha Allah kesho ataanza kuonesha makeke yake. Lakini hatumpi mzigo mkubwa Ateba peke yake. Tunawaachia wachezaji wote wa Simba kazi ya kuipeleka Simba hatua ya makundi. Kwa hiyo yoyote ambaye atapata nafasi ya kucheza kesho, kazi yake ya kwanza ni kuipeleka Simba hatua ya makundi. Na kesho biidhnillah mnyama anaingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kombe zuri kweli kweli.
Sio la luza.
Ahmed Ally, labda tulimalize na hili hapa.
Katika ardhi ya Tanzania wawakilishi wawili tu, anazungumzia mnyama Simba katika michuano ya kombe la shirikisho na Young Africans. Una chochote labda cha kuwaombea wapinzani wako, pengine labda kwenye kuipeperusha bendera ya timu ya taifa ya Tanzania?
Bendera ya timu ya taifa ya Tanzania inapeperushwa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Bendera?
Umeelewa? Usinchimbe. Usinchimbe tafadhali.
Bendera?
Usinchimbe.
Kwa hiyo hakuna chochote cha kuombea.
Kwa kweli sina. Nisiwe mnaa.
Lolote liwakute.
Lolote liwakute hasa baya.
Hasa
Baya.
Ikitokea wamefuzu na nyie mmetolewa, unafikiri itakuwaje upande wenu?
Tema mate chini kwanza. Tema mate chini kwanza.
Semaji maidha na kigomba cha faida.
Mimi niwaambie wana Simba ya kwamba tunawahitaji sana kesho. Mwana Simba kesho hautakiwi kubaki nyumbani kwa namna yoyote ile. Na kama ukibaki nyumbani labda uwe na dharura ngumu na kubwa kweli kweli. Lakini kama huna sababu yoyote ya msingi, njoo Benjamin Mkapa kesho mwana Simba. Shilingi 3,000 inakukosa, inakushindwaje mwana Simba mbele ya Simba yako? Njoo Benjamin Mkapa. Wydad Casablanca ni timu kubwa sana, lakini haipo katika michuano ya kimataifa. Unafikiri yani shabiki wa Wydad anatamani kiasi gani angekuwa shabiki wa Simba, yani apate mtoko wa kwenda kuiona timu yake ikishiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hatutakiwi kuichukulia poa hii nafasi. Ni nafasi kubwa, ni nafasi adhimu. Mwana Simba, hakikisha unashiriki kwenye tukio hili kubwa. Yani mwana Simba hasa mbaba au mama ambaye ni mzima tu wa afya, ujisikie aibu kesho unagombania remote na watoto kesho. Weka sinema zetu, kuna mpira. Ujisikie noma mwenyewe tu mwana Simba. Yani mwenyewe tu. Watoto waache nyumbani, wazee waache nyumbani. Wewe ambaye uko timamu sawa sawa, walipie watoto kifurushi chao. Wewe njoo Benjamin Mkapa, njoo ungane na askari wenzio kwenye mapambano. Noma mzee, mtoto anataka kuangalia katuni, dada anataka kuangalia sinema zetu, wewe unataka kuangalia boli, mnaanza vita pale. Haiwezekani bwana.
Haiwezekani.
Njoo kwenye mapambano Benjamin Mkapa. Na kitu kimoja cha msingi cha kusisitiza, chura hafundishi kuogelea, lakini kuna wakati unamkumbusha kwamba hatupaswi kufanya vitendo vyovyote visivyokuwa vya kiungana. Sisi yetu ni maneno tu siku hiyo, pamoja na kushangilia basi, na ni kushangilia bila kuchoka mpaka filimbi ya mwisho. Tusichague matukio ya kushangilia, hata kama ngoma itakuwa ngumu. Umechagua Waarabu wa kuwahadithia, lakini tumeshamfanya vibaya Wydad Casablanca hapa, sijui umeelewa eh? Kimsingi ni kwamba kwanza lazima tutambue kitu kimoja ndugu zangu, na hii acha nishushe sauti kidogo. Ndugu zangu, hii mechi ni ngumu vibaya mno.
Pamoja.
Hii mechi ni ngumu
Sana.
Ashakabuga. Hii mechi ni hatari mama. Hii mechi ni ngumu kweli kweli. Bwana wamejipanga sana sana. Unaona zile vurugu walizofanya kwao ni kwa sababu wamefadhaika kwamba pamoja na yote ambayo tumeyafanya, Simba wamewezaje kupata sare hapa uwanjani kwetu?
Nyumbani.
Sijui alifikiri sisi uhamiaji.
Walisi
Sisi uhamiaji wa Zanzibar, waliofunga nje ndani. Sisi ni Simba Sports Club, timu ya 7 kwa ubora barani Afrika. Na katika michuano ya kombe la shirikisho, hii ni muhimu sana waandishi mkaliandika hili. Katika michuano ya kombe la shirikisho, sisi ni timu ya 3 kwa ubora michuano ya kombe la shirikisho mwaka huu. Wa kwanza ni RS Berkane, wa pili ni Zamalek, wa tatu ni Simba Sports Club. Kwa ubora msimu huu Simba Sports Club.
Ngoja nikae mbali semaji.
Sijui mmeelewa? Katika timu bora za kombe la shirikisho msimu huu, Simba ni timu ya 3 kwa ubora. Na katika michuano ya CAF kwa ujumla wake wote, Simba ni timu ya 7. Kwa sio timu ya kawaida kawaida hii Simba Sports Club. Msiichukulie poa poa nyinyi hii timu. Tanzania ina bahati kubwa mno kuwa na Simba Sports Club. Kwa mechi ya kesho ni ngumu na wana Simba wasichukulie poa, lakini namna pekee ya kushinda mechi ya kesho Ni wanasimba kuja uwanjani kesho. Hakuna mchawi mwingine, ni mwanasimba kuja uwanjani kesho. Mechi ni saa 10 kamili. Muda kama huu Mwarabu anakuwa analia kilio cha mbwa koko katikati ya uwanja. Tumeshamfanya vibaya. Tumalize
Semaji
Semaji tumalize.
na mgeni wangu.
Ateba tumeona kwenye mechi ya kirafiki amefunga. Je, tutarajie kuona kwamba kesho washabiki watarajie kumuona akitupia tena kwenye mechi ya mashindano ya CAF?
Hebu imagine Ateba anafunga goli la kwanza kwenye michuano ya kimataifa, namna ambavyo tutaruka kushangilia. Simba ina raha. Ateba tumemsajili kwa ajili ya michuano hii. Ateba ana uzoefu mkubwa, ana uwezo mkubwa, na insha Allah kesho ataanza kuonesha makeke yake. Lakini hatumpi mzigo mkubwa Ateba peke yake. Tunawaachia wachezaji wote wa Simba kazi ya kuipeleka Simba hatua ya makundi. Kwa hiyo yoyote ambaye atapata nafasi ya kucheza kesho, kazi yake ya kwanza ni kuipeleka Simba hatua ya makundi. Na kesho biidhnillah mnyama anaingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kombe zuri kweli kweli.
Sio la luza.
Ahmed Ally, labda tulimalize na hili hapa. Katika ardhi ya Tanzania wawakilishi ni wawili tu, anazungumzia mnyama Simba katika michuano ya kombe la shirikisho na Young Africans. Una chochote labda cha kuwaombea wapinzani wako, pengine labda kwenye kuipeperusha bendera ya timu ya taifa ya Tanzania?
Bendera ya timu ya taifa ya Tanzania inapeperushwa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Bendera?
Umeelewa? Usinchimbe. Usinchimbe tafadhali.
Bendera?
Usinchimbe.
Kwa hiyo hakuna chochote cha kuombea.
Kwa kweli sina. Nisiwe mnaa.
Lolote liwakute.
Lolote liwakute hasa baya.
Asa?
Baya.
Ikitokea wamefuzu na nyie mmetolewa, unafikiri itakuwaje upande wenu?
Tema mate chini kwanza. Tema mate chini kwanza.
Semaji maidha na kigoma cha faida. Ehe.
Mimi niwaambie wana Simba ya kwamba tunawahitaji sana kesho. Mwana Simba kesho hautakiwi kubaki nyumbani kwa namna yoyote ile. Na kama ukibaki nyumbani labda uwe na dharura ngumu na kubwa kweli kweli. Lakini kama huna sababu yoyote ya msingi, njoo Benjamin Mkapa kesho mwana Simba. Shilingi 3,000 inakukosa, inakushindwaje mwana Simba mbele ya Simba yako? Njoo Benjamin Mkapa. Wydad Casablanca ni timu kubwa sana, lakini haipo katika michuano ya kimataifa. Unafikiri yani shabiki wa Wydad anatamani kiasi gani angekuwa shabiki wa Simba, yani apate mtoko wa kwenda kuiona timu yake ikishiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hatutakiwi kuichukulia poa hii nafasi. Ni nafasi kubwa, ni nafasi adhimu. Mwana Simba, hakikisha unashiriki kwenye tukio hili kubwa. Yani mwana Simba hasa mbaba au mama ambaye ni mzima tu wa afya, ujisikie aibu kesho unagombania remote na watoto kesho. Weka sinema zetu, kuna mpira. Ujisikie noma mwenyewe tu mwana Simba. Yani mwenyewe tu, watoto waache nyumbani, wazee waache nyumbani, wewe ambaye uko timamu sawa sawa, walipie watoto kifurushi chao. Wewe njoo Benjamin Mkapa, njoo ungane na askari wenzio kwenye mapambano. Noma mzee, mtoto anataka kuangalia katuni, dada anataka kuangalia sinema zetu, wewe unataka kuangalia boli, mnaanza vita pale. Haiwezekani bwana.
Haiwezekani.
Njoo kwenye mapambano Benjamin Mkapa. Na kitu kimoja cha msingi cha kusisitiza, chura hafundishi kuogelea, lakini kuna wakati unamkumbusha kwamba hatupaswi kufanya vitendo vyovyote visivyokuwa vya kiungana. Sisi yetu ni maneno tu siku hiyo, pamoja na kushangilia basi, na ni kushangilia bila kuchoka mpaka filimbi ya mwisho. Tusichague matukio ya kushangilia, hata kama ngoma itakuwa ngumu.